Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika sana, Kariakoo, pia itakuwepo airport. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0687 610176. Website yetu www.rungwehotel.co.tz au waweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu info@rungwehotel.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Tanzania, bara la Afrika na Tanzania tumejaliwa kuwa na vijana wengi wadogo na hasa vijana wa kiume, na hili ni ombi maalumu kabisa usiku wa leo. Tunayo changamoto kubwa, vijana wetu wa kiume wanaharibiwa sana na utamaduni wa kutoka nje. Kama viongozi wa dini, wazazi na walimu, hatutasimama imara kuwalea na kuwalinda vijana wetu wa kiume, shetani ameamua kuingilia huko kuharibu vijana wetu. Ni wakati wa wazazi, walezi, walimu na viongozi wa dini tusimame kwa pamoja, tuwaombee vijana wetu, vijana wadogo mashuleni. Ukisikia mambo yanayoendelea mashuleni mabaya sana, tunaweza tukajikuta hatuna kizazi cha Tanzania kijacho. Nimesimama kuwaomba kwa moyo wa dhati kabisa, tuwalee, tuwaombee vijana wetu. Ni waziri wa teknolojia, waziri wa TEHAMA, yanayoendelea kwenye TEHAMA yanaharibu sana vijana wetu. Usiku wa leo, pamoja na kumshukuru Mungu kwa yote aliyotufanyia, lakini nataka niweke mzigo huu kwa kila mmoja wenu, tuwalee na kuwaombea vijana wetu. Neno la Mungu linasema mwanaume ni kichwa cha familia. Kuna uwezekano kichwa hichi kikaharibiwa sana na shetani. Tumefanya kazi kubwa ya kuondoa gepu lililokuwepo kati ya wanawake na wanaume kwenye vyombo vya maamuzi. Tumesaidia sana kuwasaidia wanawake, tukawasahau vijana wa kiume. Nimesimama kuwaombeni Watanzania kwa pamoja, twendeni tukalee kizazi hichi ili kesho na kesho kutwa tupate wababa na walezi wa familia zetu wa kesho na kesho kutwa. Kwa pamoja tukishikamana inawezekana. Shetani muongo sana, anapenda kudanganya. Sasa tunaweza kudhani tuko salama, kumbe hatuko salama. Hili la kwanza. La pili, kwa haraka, nataka kuwaomba viongozi na wale wote wanaomjua Mungu, maana neno la Mungu linasema walioitwa kwa jina langu wakiniomba nitasikia na nitaiponya nchi yao. Bara la Afrika na Tanzania ikiwemo, tumejaliwa kuwa na rasilimali nyingi sana, lakini rasilimali sehemu nyingi zimeshindwa kuwanufaisha wanaotakiwa kunufaika. Ziko nchi rasilimali zimegeuka kuwa laana, wanapigana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tanzania bado tunayo neema, lakini muhimu tuendelee kuomba utajiri wa nchi yetu uwanufaishe watu maskini wa nchi hii, usibaki kunufaisha wachache, utunufaishe wote, tufurahie kuwekwa kwenye nchi nzuri ambayo Mungu ametuweka. Maombi mawili.
Nimesema nialete usiku wa leo. Waombee vijana wa kiume wa Tanzania. Mungu awalinde, wakue, wapate familia, kwa sababu ndio mpango wa Mungu. La pili, ombea rasilimali za nchi hii ziendelee kufaidisha walio wengi katika nchi yetu. Na la mwisho, ombea haki tamalaki kwenye nchi yetu. Mambo haya yakifanyika, Tanzania.